Asalamu alaikum, hujambo na karibu. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa. Hussein Salum ndo nahodha wako. Tupo katika viwanja vya Esco Wear Fashion Ukonga, Mombasa. Kama kawaida, tupo na Heavyweight ambao kwa siku ya leo tupo na Allan Okello, Mganda huyu ambaye anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club, mnyama mkali. Tupo na Heavyweight kama ilivyo kawaida, na kabla sijamkaribisha, tuna group la WhatsApp ambalo katika platform hii inakukutanisha na mashabiki mbalimbali. Mtaweza kuchat, kutuma jumbe tofauti tofauti kuhusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club. Allan Okello, Heavyweight.
Yes, niambie Bwana Hussein.
Safi, hebu tupe utaratibu kwanza kujiunga na group, alafu kisha tuje katika mada kuu ya leo. Allan Okello.
Of course utaratibu wa kuungwa kwenye group la Simba Pro ni ule ule. Unatuma ujumbe kwa namba 0626629644. Tutakupa utaratibu jinsi gani unaweza kuungwa na mashabiki wenzio wa Simba katika platform yetu ya Simba Pro hii. Kuna mashabiki sehemu mbalimbali, umeona Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kama unavutiwa kujiunga na group, sio app, group la Simba Pro, basi tuma ujumbe kwa namba 0626 62 96 44. Hilo ni jambo la kwanza. Of course tukija kwenye mada, umesema
Allan Okello
huyu anahusishwa na Simba, si ndivyo? Huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa na Simba Sports Club, ni nyota raia wa Uganda, amezaliwa Julai 4 mwaka 2000 kamili, manake ana umri takriban miaka 24 so far. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri sana kiufundi na katika kari yake amepita katika vilabu mbalimbali vitatu, basically vitatu tu, kwa sababu ameanza makuzi ya soka katika kituo cha KCCA Academy mnamo mwaka 2015, na katika ile academy alikuwa na performance nzuri basically ndani ya mwaka mmoja tu ilitosha yeye kuweza kunyanyuliwa na kuweza kuingia kwenye senior team ya KCCA mwaka 2016 chini ya kocha Mike Mutebi ambaye aliweza kumdescribe kwamba huyu nyota ni kama Lionel Messi. Sio, unanielewa bwana? Yaani wakati anapandishwa pale, kocha Mike Mutebi ambaye ndo alimpa ile tuseme senior appearance, debut, aliweza kusema kwamba huyu ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa kama Lionel Messi. Kulikuwa kuna nyota kama Julius Boloto, kulikuwa kuna Herbert Achia, Mustafa Kiza, umenielewa, pamoja na Jackson Magambo ambao kwa jina maarufu wanamuita Machete. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walipandishwa nao kwenye kikosi cha KCCA mnamo mwaka 2016. Na huyu jamaa, labda nikwambie kitu kimoja, debut yake, maanake nikisema debut watu wanabidi waelewe ni mechi yake ya kwanza kufanya appearance katika kikosi cha senior level cha KCCA ilikuwa ni katika mchezo uliofanyika tarehe 26 Februari ya mwaka 2017 dhidi ya Onduparaka FC, ambapo kwanza alisaidia timu yake kuweza kushinda mabao 7-0 na yeye kuchangia mabao 4 direct katika mchezo huo. Aliweza kufunga hat-trick, umenielewa, na ikawa hat-trick yake ya kwanza akiwa na umri wa miaka 16 na kuandika historia ya kuwa mchezaji mdogo zaidi kufunga hat-trick kwenye mchezo wa Azam Premier League. Manake kipindi hicho ligi ya Uganda ilikuwa inadhaminiwa na Azam Media, si ndio? Kwa hiyo akawa mchezaji mdogo zaidi kufunga bao kwenye Azam Uganda Premier League akiwa na umri wa miaka 16 na kutoa assist moja, na katika mchezo huo alichaguliwa man of the match. Hii ilikuwa ni mechi yake ya kwanza. Kwa yale maneno ya Mike Mutebi ya kusema kwamba huyu ni kama Lionel Messi, hakukosea. Umenielewa?
alimaanisha kabisa.
Alimaanisha. Lakini nikukumbushe kitu kimoja. Miaka 16 maana yake ni kwamba alikuwa bado anasoma. Alikuwa na majukumu ya kishule, na majukumu hayo ya kishule yaliweza kumaffect kwenye kari yake ya soka, kwa sababu iliweza kumnyima opportunity ya yeye kuweza ku make appearance yake ya kwanza kwenye international level katika michuano ya vilabu barani Afrika katika mchezo wa Group A, kombe la shirikisho mwaka 2017 dhidi ya timu ya FUS Rabat ya nchini Morocco. Na nikukumbushe kitu kimoja, hiyo msimu wake wa kwanza anatua pale, wakafanikiwa kushiriki michuano ya kombe la shirikisho katika group stage. Inakuwa timu ya kwanza nchini Uganda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho katika hatua ya group stage, KCCA yao. Na huyu bwana mdogo alikuwa sehemu ya kikosi, umenielewa. Alikosekana kwenye baadhi ya michezo of course, kama huo mchezo niliokutajia, FUS Rabat ya Morocco alikosekana na waliweza kupoteza kwa mabao 3-0, lakini alikuja ku make ile senior appearance yake kwenye michuano ya CAF Confederation Cup mwaka 2017 katika mchezo dhidi ya Club Africain, na aliweza kuwa na mchezo mzuri wakishinda mabao 2-1 katika dimba la Star Times Lugogo pale Uganda, ingawa hakufunga Wala kuassist. Lakini kocha Mike Mutaba baada ya mechi, maana post interview, aliweza kumsifia sana bwana mdogo ongezeko lake baada ya kukosekana katika mchezo wa nyuma yake. Akasema huyu ni mchezaji ambaye ameongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji. Umenielewa bwana Huseni?
Naam, nimekupata.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana makuzi mazuri ya soka. Lakini ukiachana na hivyo pia tunakuja kusema kwamba aliisaidia timu yake kuweza kutoa ubingwa wa Uganda Premier League wakiutetea, manake msimu wa nyuma yake pia walitoa, lakini msimu wa kwanza anafika pale aliweza kutoa ubingwa, na sio tu kutoa ubingwa, alikuwa miongoni mwa key players sambamba na Derrick Sematimba, bila kumsahau Geoffrey Serunkuma ambaye ndo alikuwa top scorer akifunga mabao 21, lakini vile vile Lawrence Bulenya ambaye yeye alikuwa ni mchezaji ambaye alichaguliwa kuwa kiungo bora wa Ugandan Super Cup ambao waliweza Ugandan Cup manake waliweza kuichukua mwaka 2017 na kuweka historia kwa mara ya kwanza timu ya KCCA kuweza kutoa domestic double. Nikisema domestic double namaanisha mataji mawili ya ndani ambayo ni Ugandan Cup pamoja na Ugandan pamoja na Azam Uganda Premier League. Alikuwepo kwenye kikosi, si unanielewa? Lakini vile vile aliweza kuitwa kwenye kuisaidia timu yake kuandika historia ya kuwa timu ya kwanza kutoka nchini Uganda kuqualify kwenye michuano ya CAF Champions League mwaka 2018. Umenielewa? Safari yao ilianza kwa kuwatoa Synapse Stars katika ambayo inapatikana katika mji wa Madagascar. Of course aggregate walitai kwa bao 2-2, walipoteza mchezo wa kwanza kwa mabao 2-1 katika mji wa Toamasina kule Madagascar. Walipofika katika dimba lao la kujidai Star Times Lugogo pale Uganda, waliweza kushinda bao 1-0, wakatai kwenye aggregate, lakini kwa sababu walikuwa na faida ya goli la ugenini waka progress. Si unanielewa? Hakuweza kufunga bao, umenielewa? Lakini mchezo unaofuatia waliweza kuqualify na kuweza kuingia kwenye hatua ya group stage kwa mara ya kwanza. Timu ya kwanza kutoka nchini Uganda kuingia group stage ya CAF Champions League ni KCCA, na huyu Allan Okello alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi. Mechi ya pili waliwaondosha African Stars. Si unanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo unapata picha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo, na dhidi ya African Stars aliweza kufunga bao moja kwenye qualification, na inakuwa kawaida yake kuweza kufunga mabao kwenye hatua za qualification za CAF Champions League na Confederation. Kwa sababu nikukumbushe kitu, mwaka 2018 aliwafunga Mtibwa Sugar ya hapa Tanzania mabao mawili. Kule Uganda katika ushindi wa mabao 3-0 alifunga bao moja, bao jingine alifungwa na Patrick Kadu, lakini bao la tatu alifunga Tito Okello. Umeelewa? Kwa hiyo akafunga hapo, lakini walivyoingia kwenye group stage waliweza kucheza, waliweza kutoa assist moja pamoja na bao moja katika michezo mitano ambayo walicheza. Assist moja na bao moja ambao walifunga katika michezo mitano ya CAF Champions League. Kwenye debut yake aliweza kufunga bao dhidi ya Al Ahly katika mchezo ambao ulifanyika kule Cairo International Stadium wakifungwa mabao 4-3. Katika mabao matatu jamaa bwana mdogo Allan Okello aliweza kufunga bao moja kwa shuti kali. Sio, unanielewa bwana? Lakini sio hivyo, aliweza pia kutoa assist katika mchezo wa marudiano dhidi ya hao Al Ahly na kuisaidia timu yake kuweza kushinda mabao 2-0. Kwa hiyo kwa kifupi unapata picha jinsi ambavyo aliwanyanyasa hawa Al Ahly. Sio, unanielewa bwana Hussein? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye top level performance yake inakuwa ni kubwa. Sio, unanielewa? Lakini nikukumbushe pia aliweza kuwa na debut kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda akiweza kuitwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018 na kocha Sébastien Desabre katika michezo ya kufuzu AFCON dhidi ya Lesotho. Umeelewa eh? Na kuweza kuisaidia Uganda the Cranes kuweza kufuzu katika michuano hiyo mwaka 2019. Nafikiri unakumbuka tulipangwa nao kundi moja kwenye qualification, si ndivyo? Aliitwa kwenye kikosi kile cha kocha Sébastien Desabre. Sio, unanipata? Lakini kingine ambacho hujui ni kwamba huyu bwana mdogo ameandika historia ya kuisaidia KCCA kuwa klabu ya kwanza kutoka Uganda kutwaa taji la Super League, Uganda Super League. Kuanzia msimu wake wa debut kuanzia mwaka 2017 wakatwaa, mwaka 2018 wakatoa wao, waliwafunga hawa Proline, walikuja kutoa mwaka 2017 18 waliwafunga Vipers, 19 waliweza kuwafunga Proline na kuihakikishia timu yake kuweza kutoa mataji hayo mara tatu, mara nne mfululizo, haijawahi kutokea kwenye historia ya ligi kuu nchini Uganda. Umeelewa? Lakini performance hizo zikamfanya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa msimu wa Uganda, si unanielewa? Kwa hiyo aliweza kuwekwa kwenye nomination pamoja na Frank Masimbwa pamoja na Thomas Hikara, na aliweza kutoa tuzo hiyo. Aliweza kutoa Tuzo hiyo, lakini vile vile aliweza kuingia kwenye aliweza pia kutoa tuzo ya Best Men Player of the Year mwaka 2019 baada ya kufunga mabao 6 na assist 2 katika michezo 10 ambayo alicheza kabla ya kuweza kujiunga na Paradou AC. Si unanipata bwana Hussein? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ndani ya miaka yake aliyokuwa katika kikosi cha KCCA alikuwa na records nyingi sana ambazo ameziweka pale. Umenielewa? Na ameweza kutoa tuzo kadhaa wa kadha za man of the match. Baadaye akaenda kujiunga na Paradou AC kwa mkataba wa miaka 4. Anakuwa mchezaji pekee wa kigeni katika kikosi cha Paradou kwa kipindi ambacho wanamsajili. Wengine wote walikuwa wanamzunguka pale walikuwa ni Waarabu. Si unanielewa? Waarabu tu. Basi akashindwa kuwa na performance nzuri sana kwa sababu ndani ya misimu miwili ambayo alidumu aliweza kucheza michezo takriban 34 akifanikiwa kufunga mabao 4 na assist 3 katika michezo ya League Professional 1 pamoja na Coupe de Algeria, maana michuano ya Algerian Cup ambapo aliweza kucheza michezo miwili na kufunga bao moja. Baada ya kuona hawa KCCA mchezaji wao ameenda kule hapati namba, wakamrejesha msimu wa mwaka 2022 23 msimu mzima ule kwa mkopo. Akaweza kucheza michezo takriban 10 na kufanikiwa kufunga mabao 6, umeelewa, pamoja na assist kadhaa na kuwa na performance nzuri. Baadaye mkataba wake ulivyoisha akarejea Paradou, na hapo ndo mahasimu wao kikosi cha Vipers wakaangalia opportunity ya kuweza kufanyaje kumchukua msimu wa mwaka 2023, of course 23 24, maana alijiunga na Vipers Septemba 21 mwaka 2023. Umenielewa bwana?
Nakupata.
Msimu wake wa kwanza akiwa na Vipers iliwalipa kwa sababu aliweza kwanza kuwa na man of the match yake ya kwanza Novemba 5 ya mwaka 2023. Umeelewa, dhidi ya Black Powers akifunga mabao mawili na assist moja katika ushindi wa mabao 4-1 akiwa Vipers, anaisaidia timu yake kuweza na kutoa man of the match yake ya kwanza. Na overall mpaka msimu unamalizika aliweza kucheza michezo takriban 13 akifunga mabao 10. Sijui unanipata? Kwa hiyo ni mchezaji wa hivyo, na msimu wa sasa hivi mpaka sasa tunavyozungumza kwenye kikosi cha Vipers yeye ndo kinara wa mabao akifunga mabao 5 katika michezo 8 ambao wameshacheza so far. Labda nikwambie kitu kimoja, kwenye ligi ya Uganda hakuna mchezaji so far ambaye amefunga mabao zaidi ya 5. Wachezaji wote wameishia kwenye mabao 5 kushuka chini, ambaye Allan Okello anaongoza pale mabao 5, ametai na wachezaji kadha wa kadha kwa of course Ivan Ahimbirwa, kina Isiaga Somahigwa, akina Charles Luanga, wote wana mabao matano matano. Neno wote nimewataja. Wa kwanza anacheza katika kikosi cha URA, wa pili anacheza katika kikosi cha Wakiso, na huyo Luanga yeye anacheza katika kikosi cha Sports Club Villa ambao ndo mabingwa watetezi. Sio, umeelewa? Na so far ameisaidia timu yake kukaa top of the table ya Ugandan Premier League, na kwa namna yoyote wanaangalia uwezekano wa kuweza kufanyaje kuchukua taji la msimu huu wa ligi chini ya rais wao Lawrence Mulindwa. Kwa hiyo dili la kumsajili ndo linapokuwa gumu hapo, kwa sababu Lawrence Mulindwa nafikiri unamkumbuka Hussein alivyotusumbua kwenye dili la Cesar Manzoki.
Na alifanya makubwa sana.
Cesar Manzoki unakumbuka? Alikuwa anahitajika na Simba hivi hivi. Kwa hiyo akashinda katika kuhitajika na Simba akakaza sana akawa hataki kumwachia. Unakumbuka? Kwa hiyo tutakutana na Balala Lawrence Mulindwa ambaye atakuwa anahitaji kumbakisha nyota wake. Kwa hiyo sijui Simba watafanyaje fanyaje ili kuweza kumnyaka, kwa sababu kwa Cesar Manzoki tulishindwa, sasa sijui kwa bwana mdogo huyu, lakini
Tuiachie management.
management unaiamini sana chini ya magori au sio?
Naiamini sana. Ipo vizuri.
Au jamaa bwana ipo vizuri au sio?
Ipo vizuri. Hakuna shida.
Sawa, haina shida. Mimi nafikiri kwa upande wangu nimemuelezea vizuri. Kama kuna swali lolote hapo unaweza ukaniuliza, kama hakuna basi nafikiri wana Simba wenyewe watajaji ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu
Naam. Naam. Kazi ipo kwa mashabiki sasa hivi na wanasimba wote ambao kupitia takwimu zake wataweza kuona. Naam.
yeah, of course katika kikosi cha KCCA aliweza kucheza mechi 112 akifunga mabao 39, na so far katika kikosi cha Vipers ameshafunga mabao 15 katika misimu miwili ambayo amekuwepo, lakini msimu huu bado unaendelea. Kwa hiyo so far na mabao 15 toka amejiunga na Vipers, ukijumlisha na mabao yake 4 aliyofunga katika kikosi cha Paradou, unapata picha kwamba ni mchezaji ambaye anafunga funga sana mabao. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye anafunga funga mabao.
Magoli.
Yeah. Kwa hiyo yeah, of course nadhani tumemaliza ndugu yangu.
Naam. Huyo alikuwa ni Heavyweight akikupitisha kuhusiana na takwimu za Allan Okello.
Na kwa hayo na mengine mengi, usisite kusubscribe channel yako ya Simba Pro ili uweze kupata habari tofauti tofauti kupitia chaneli hii. Hussein Salum katika siku ya leo, hatuna la ziada.